Kuwa baba bora. Alikuwa hata akizungumza anaweza akasema okay, naweza nisiwe baba mzuri lakini I'm trying. Yani anasema najaribu. Najaribu. Kwa hiyo tulikuwa tunalielewa hilo. Kwa haraka haraka ni jambo ambalo huwezi kulielewa, naweza sema muda mwingine bwana fanya hivi, fanya hivi. Lakini baadaye unavyoona jinsi anavyohangaika ndipo naelewa. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi yake, sababu alikuwa ni mtu anayefanya kazi kwa bidii, kwa nguvu sana. Nakumbuka
Mtu ambaye ilikuwa mkitofautiana, akikasirika, akiongea amemaliza. Si mtu ambaye alikuwa anakaa na kitu moyoni. Lakini kubwa zaidi ni upendo. Alinifundisha kuwa upendo ni kitu muhimu sana kama wafanyakazi, lakini pia kama binadamu wa kawaida. Hilo nimejifunza kwake, na si mtu ambaye alikuwa na visasi na mtu au ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani muda wote.
Ephraim Kibonde amefariki dunia mapema jana asubuhi jijini Mwanza na mwili wake kusafirishwa hadi Dar es Salaam ambapo mazishi yanatarajiwa kufanyika kesho. Na marafiki wamefika hapa kuifariji familia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefika hapa kutoa pole kwa familia na kusema kuwa marehemu Kibonde atakumbukwa kwa mengi kutokana na umahiri wake katika kazi kupitia tasnia ya habari.
Mpendwa wetu marehemu Ephraim Kibonde ni kijana ambaye tumefanya naye kazi vizuri sana. Ni mwakilishi mzuri sana kwenye tasnia ya habari, hasa kwenye eneo la utangazaji. Hili ni pengo kubwa kwa taifa, ni pengo kubwa kwa kampuni ya Clouds Media Group, ni pengo kubwa sana kwa tasnia ya habari na ni pengo kwa taifa, kwa sababu sote tulikuwa tunashuhudia kazi nzuri alikuwa anaifanya akiwa pale Clouds Media.
Msemaji wa familia Saudini Mwakaje amesema marehemu alikuwa akisumbuliwa na tatizo la kongosho na presha.
Na tatizo hiyo la pressure, lakini na kongosho pia. Na hilo ndo daktari tulipoongea naye alitupa taarifa hiyo kwamba kongosho ilikuwa limevimba, na kwa namna hiyo ikawa inaleta complications nyingine katika mwili wake, na ndio maana unaona kama afya yake ilishuka ghafla sana. Wengi walimuona katika shughuli ya mkuu wake Ruge akisimamia, na ndio maana wanashangaa sana imekuwaje tena Ephraim tuliyemwona akisimama leo hayupo. Lakini ilikuwa ni hivyo, lakini nasubiri ripoti kamili ya daktari, lakini tulizonazo ni hizo Kongo.
Mkurugenzi mkuu wa Clouds Media Group Joseph Kusaga amemwelezea Kibonde kuwa mchapakazi na mwalimu mzuri kwa waandishi chipukizi, huku mtoto wa marehemu akisema atamkumbuka baba yake kwa mafunzo bora ya kuishi na jamii, kauli inayoungwa mkono na afisa uhusiano wa Clouds Simon Simalenga.
Ni mtu ambaye kiukweli aliweza kuifanya kazi yake kwa ufanisi wa hali ya juu kwa njia tofauti, njia za utani, lakini ana send message, na ni mtu ambaye alikuwa makini sana. Na mtu ambaye kiukweli kwetu sisi tumepoteza jembe la ajabu kabisa. Mtu ambaye kwa kiasi kikubwa alitransform knowledge ya kwake kwa vijana wengine wadogo. Unaona, sisi tuna vijana wengi sana wadogo pale, lakini wengi sana wameshikwa mkono sana na Kibonde. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana, sio kwa Clouds tu, lakini kwa taifa, kwa sababu wengi wamekuwa trained na yeye na wengi wameenda kwenye vyombo vingine vya habari kwa wakitokea Clouds pale.
Katika kila njia alikuwa akijaribu kuwa baba bora. Alikuwa hata akizungumza anaweza akasema okay, naweza nisiwe baba mzuri lakini I'm trying. Yani anasema najaribu. Najaribu. Kwa hiyo tulikuwa tunalielewa hilo. Kwa haraka haraka ni jambo ambalo huwezi kulielewa, naweza sema muda mwingine bwana fanya hivi, fanya hivi. Lakini baadaye unavyoona jinsi anavyohangaika ndipo naelewa. Na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaipenda kazi yake, sababu alikuwa ni mtu anayefanya kazi kwa bidii, kwa nguvu sana. Nakumbuka.
Mtu ambaye